Bodi imefanya ziara kutembelea ujenzi wa daraja la juu tunaita flyover la Tazara, katika kuona maendeleo ya kazi na kuangalia challenges au kama standard na specifications za engineering zinafuatwa. Kwa hiyo katika kutembelea tumeongea na consultant na contractor, tumeona mradi unaendelea vizuri, uko mbele ya ratiba kwa asilimia 0.07 na wanategemea kumaliza on time, ambayo ratiba ya kumaliza ni Oktoba mwaka huu, daraja itakuwa limekamilika ili lianze kutumika. Consultant vile vile ametueleza kwamba kuna wahandisi wa Kitanzania na mafundi ambao wanashiriki, zaidi ya wahandisi 20 wameshughulika kwenye hiyo mradi, ambao ni dalili nzuri sana kwa watu wetu kushiriki. Lakini vile vile vifaa vya ujenzi, construction materials nyingi zinachukuliwa hapa hapa nchini. Kwa mfano zinazotumika kwenye zege kama kokoto, mchanga, simenti, zote zinapatikana hapa nchini, isipokuwa tu nondo ndio zinatoka nje ya nchi, zinatoka South Africa, kwa sababu hatuna kiwanda cha kuweza kusupply nondo za kutosha kuweza kutumika kwenye kiwanda hiki. Kwa hiyo wito wetu kwa wawekezaji, bado kuna nafasi ya kuwekeza kwenye biashara ya kutengeneza nondo, kwa sababu zinahitajika sana kwenye matumizi ya ujenzi, na ukizingatia kwamba kuna miradi mikubwa mingi iko ambayo inategemea kuendelea, mradi wa bomba la mafuta, mradi wa Stiegler's Gorge utahitaji nondo nyingi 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 sana. Kuna madaraja mengine 8 ya juu hapa Dar es Salaam yatajengwa, yako kwenye feasibility study sasa hivi, yatahitaji nondo. Kwa hiyo tunahitaji wawekezaji waweze waanzishe viwanda ili tuweze kutengeneza nondo kwa wingi. Material yote iwe ipatikane locally, lakini vile vile miradi mingine tunategemea kwamba ushiriki wa wahandisi wa Kitanzania kwenye miradi uwe ni mkubwa zaidi kuliko ilivyo sasa hivi, kwa sababu tayari waliopo wameshajifunza. Tuendelee kujifunza, kwa sababu hili ndio daraja la kwanza pekee nchini la juu ambalo ndio tumeanza kutengeneza na limeenda kwa mafanikio. Kwa hiyo sisi kwa tunajivunia kwamba ni mafanikio makubwa kwa wahandisi wetu. Vile vile wanaosimamia mradi TANROADS wanauendesha mradi vizuri sana. Tumefurahi sana kusikia hivi.
Shughuli kubwa iliyotuleta hapa ni kuangalia ushirikishwaji wa Watanzania katika shughuli za ujenzi wa mabarabara, ujenzi wa madaraja, na tulipoona kuna ushirikishwaji si kwa wahandisi tu, lakini vile vile wametuambia kwamba kuna wakati wanafunzi wanakuja, kuna wale ambao wamemaliza shule graduates na wenyewe wanakuja. Kwa hiyo hiki ni kitu ambacho tunaona kwamba ni mradi huu kuna dalili za kuonyesha kwamba kuna nani endelevu, yaani ile knowledge pamoja na teknolojia inachukuliwa kwa kiasi fulani na Watanzania.